Ikitajwa kuwa miongoni mwa kaunti ambapo visa vingi vinaripotiwa vinavyohusiana na dhulma za kijinsia, kesi kadhaa zinakosa kuendelea kutokana na ukosefu wa mashahidi ambao ni muhimu katika kutoa maamuzi. Wito sasa unatolewa kwa wakazi kujitokeza kutoa ushahidi huku serikali ikiwahakikishia usalama wao. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Katika juhudi za vita dhidi ya dhuluma za kijinsia, wito unatolewa kwa wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta kujitokeza ili kuweza kutoa ushahidi, na vilevile washahidi hao wakihakikishiwa usalama wao na naibu gavana wa kaunti hii Bi Christine Kilalo, kauli iliyosisitizwa na kamishna wa kaunti hii Bi Josephine Onunga kwamba washahidi hao watalindwa.
Dhuluma nyingi zinaendelea hapa Taita, na jambo moja ambalo tumeona linachangia sana ni watu kukosekana wa kutoa ushahidi. Mambo mengine labda ni bwanako amefanya, labda ni mtoto wako amefanya, lakini hutaki kutoa ushuhuda, ushahidi.
Na katika masuala haya ya dhuluma tuelewe kwamba wale ambao wanashiriki sana masuala ya dhuluma ya kijinsia, wakati mwingine unafikiri una deal na mtu ambaye ako normal, lakini kumbe si mtu ambaye ako normal. Shida zimekuwa nyingi na wengine wako na madhara ya kiakili, wengine wanatumia mihadarati, na wanapotumia mihadarati katika matendo yao yale wanafanya, hutaweza kukabiliana nao mahali ulipo. Kwa hivyo mimi nawasihi na ninawarai tuweze kukubali kwenda katika ngazi ile tumefika sasa. Tukubali kutoka na kutoa ushuhuda ama ushahidi kwa wale ambao watakuwa wamefika katika mikono ya kisheria.
Tunawahakikishia witness protection. Tunawahakikishia witness protection wale ambao wanataka kuja mbele kusaidia kupambana na hao wahalifu. Lazima tusafishe. Usalama kwingine ni kusawa, lakini kwa kijiji lazima tusafishe pamoja. Lingine ambayo ningependa kusema ambayo limenikera pia ni maneno ya pombe haramu. Pombe haramu ndiyo inatuongezea maneno ya hizo gender based violence, incest na vile yalitamkwa hapa. Tunatangaza tahadhari. Tunatangaza tahadhari kwamba ndio tumemwaga ya kutosha. Tukikuja kumwaga kwako vile machiefs wamefanya kazi wanamwaga. Tukimwaga kwako mara tatu, kesho tuko nawe kotini.
Ni baadhi ya kauli zao katika hafla moja eneo bunge la Wundanyi. Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki,